Na ndugu zangu katika imani, hili jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo la lazima kwa kila Muislamu. Kwa mengi ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku wewe na mimi. Kuna yale ambayo wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku na hukuwahi kumuomba hata siku moja. Yende ikawa umri wako miaka 50 au 40, lakini hata siku moja hujawahi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe afya. Yende ikawa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Au hujawahi kuomba watoto, Mwenyezi Mungu amekuruzuku watoto. Ili mradi kuna baadhi ya neema Mwenyezi Mungu amekupa na wewe abadan hujawahi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akakupa. Na neema hiyo hiyo kawanyima wengine ambao labda wanamuomba Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Labda mtu anaomba watoto miaka 10 na tangu ameoa hajapata mtoto. Wewe hata siku moja kila ukifanya jimaa Mwenyezi Mungu anakuruzuku. Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa anayemtaka. Kwa hiyo bila shaka sisi ni wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hal. Ndugu zangu katika imani, al-ihsan hiya a'la darajat fi al-Islam. Ihsan ndio daraja ama ndio ngazi ya juu kabisa katika dini ya Uislamu. Na hii daraja ni wachache sana wanaofikia daraja hii ya ihsan. Na daraja zipo ambazo Mtume SAW katueleza. Ya kwanza ni al-Islam, kisha al-iman, kisha daraja ya juu kabisa ni al-ihsan. Ama al-Islam wengi sote tupo, hii wengi wapo. Ama daraja ya pili al-iman ni dhaiq kidogo kushinda al-Islam. Na vile vile baada al-Islam inakuja daraja ya al-ihsan ambaye ndiyo ya juu kabisa katika daraja ambazo zipo katika dini hii ya Uislamu. Na maneno haya ni maneno mashhur ambaye yamepokewa katika hadithi maarufu. Hadithi imepokewa katika Sahihain, hadithi ndefu sana. Hadithi hii imepokewa na Amir al-Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Ana hadithi anasema, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dhata yawmin. Anasema Umar, siku moja tumekaa na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh tala alaina rajulun shadidu bayad athiyab, mara ghafla akachipuka mwanamume nguo zake nyeupe sana safi, washadidu sawad ash-sha'r, na nywele zake nyeusi tititi. Bimaana huyu mtu alikuwa msafi, kisha alikuwa ni kijana, kwa sababu ya zile nywele zake zilikuwa nyeusi, na hii ni alama ya ujana. Shadidu bayadhi thiyab, shadidu sawad ash-sha'r, la yura alayhi atharu safar. Huyu mtu hana athari ya safari, yani ametokezea tu. Bimaana miaka ya nyuma safari ilikuwa ni mashaka, mtu akisafiri tabu ya vumbi, kuchoka, wakati mwingine hata kupoteza maisha yake. Lakini walillahi alhamd, sisi katika asri yetu hii unaweza ukasafiri kutoka China kule mbali kabisa, ukafika hapa mji wetu huu, hata chembe ya vumbi isionekane kwenye viatu vyako, kwa uwepesi na usahali ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katusaidishia. Lakini Sayyidina Umar anaelezea kulingana na mashaka ya safari, anasema la yura alayhi atharu safar, huyu mtu haonekani na athari ya safari, wala yaarifu minna ahadun, wala hakuna katika sisi ambaye alikuwa anamjua huyu mtu, ni mgeni, hana athari ya safari. Amekuja mbele ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu mtu katoka alikotoka, msafi, hajulikani, kijana, hakuna anayemjua. Akaja akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, huyu mtu akagusanisha magoti yake na magoti ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka viganja vya mikono vyake juu ya mapaja yake. Na hii ni jalsa ya kutafuta ilmu. Huyu mtu kaja akakaa mbele ya Mtume, kaeka mikono yake na magoti yake, kana kwamba anataka kuchukua ilmu kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Muhammad, huyu mtu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil Islam, ewe Muhammad, nieleze Uislamu ni kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, alislam an tashhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadur Rasulullah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah wa sawm Ramadan wa hajju al-bayt man istata'a ilayhi sabila. Akamwambia Uislamu ni kuwa na shahada mbili, kumwamini Mwenyezi Mungu peke yake na kumwamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume Mwenyezi Mungu, na kusimamisha sala na kufunga Ramadhani na zaka na haji kwa mwenye uwezo. Huyu jamaa akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sadaqt, umesema kweli. Saidna Umar anasema faajibna lahu, huyu mtu wa ajabu sana, yasaluhu wa yusaddiqu, anamuuliza Mtume kisha anamsadikisha. Yani leo wewe kama ni mwalimu, mwanafunzi akuulize swali, mwalimu wewe, nakuuliza kitu fulani bana, nieleze. Wewe kama mwalimu utamwelimisha hili jambo ni kadha kadha, kisha mwanafunzi akwambie mwalimu umesema kweli. Si utaona mwanafunzi anakufanyia istiza, kama ulikuwa unajua ulikuwa unaulizia nini. Lakini hapa ni kuonesha wazi kwamba yule muulizaji anajua kuliko muulizwa, anasadikisha maneno ya bwana Mtume, anamwambia sadaqt, umesema kweli. Na hii ni kuonesha kwamba Jibril alikuwa na elimu zaidi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana allamahu shadidul quwa, aliyekuwa anamfunza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Jibril alayhi salam. Mtume akaambiwa kwamba umesema kweli, kisha akauliza tena, ya Muhammad akhbirni anil iman, nieleze imani ni kitu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, al-iman an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ila akhir wal qadari khairi wa sharri. Akamtajia yote nguzo sita za imani. Jamaa akamwambia sadaqtu, umesema kweli. Kina Umar na maswahaba walikuwa pale wakamshangaa, huyu mtu vipi anamuuliza Mtume kisha anasadikisha maneno ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akamwambia, ya Muhammad akhbirni anil ihsan, ewe Muhammad nieleze ihsani ni kitu gani? Na ndio unwan ya liqaa ya leo, mazungumzo yetu yataishi ama yatadur katika ihsani ni kitu gani. Hiyo ndio unwan ya darsa ya leo, al-ihsan. Akamwambia al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Ihsan ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona Mwenyezi Mungu, almuraqaba. Na kama wewe humuoni, bila shaka humuoni, pata kujua kwa Mwenyezi Mungu anakuona. Hiyo ndio ihsan, ndio a'la darajat katika daraja na maratib alislam, alihsan. Kwa ihsan ni wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu na ile hisia kwa Mwenyezi Mungu ananiona na anajua popote pale nilipo, yote anajua. Na kabla sijakwenda mbele, hii hadithi, faida moja katika hadithi ni kwamba al-Islam ni amal ambaye imefungamana na jawarih, na viungo vya mwanadamu. Kama alivyosema Bwana Mtume, kusimamisha sala, kusala ni mwili na viungo, kutoa zaka, kufunga. Hii daraja ya kwanza al-Islam ni ngazi ama ni daraja ambayo imefungamana na vitendo ambavyo vimefungamana na viungo vya mwanadamu, a'malul jawarih, amali ya viungo. Ama al-iman ni amal ambayo imefungamana na al-qulub, nyoyo, na ndio daraja iko juu zaidi kushinda al-Islam. Na ya mwisho kabisa ama ya juu kabisa ni al-ihsan, naye ni wewe kuwa na Islam na iman, kisha unakuja daraja ya mwisho naye ni al-ihsan, kuwa na hisia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua na anaona na anafahamu yote anayofanya mimi. Na ndio unwani ya mazungumzo yetu leo. Al-ihsan kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kama unamuona. Ahnaf ibn Qais radhiallahu anhu, mmoja katika tabi'in, alikuwa ni mwanafunzi wa Saidna Umar. Anasema Ahnaf ibn Qais radhiallahu anhu, yawm min al-ayyam wako na Saidna Umar wametoka nje ya Madina, wamekwenda Badia, porini.
Walipokuwa wanakwenda kule nje ya mji, wakampata kijana mmoja ghulam ra'il ghanam, anachunga mbuzi. Sayyidina Umar akataka kumfanyia yule kijana ikhtibar, kumpima huyu kijana yuko vipi. Akamwambia ghulam, ewe kijana, amemkuta pale na kondoo wake na mbuzi na baadhi ya ngamia anachunga. Akamwambia ghulam, bila nashata, tuuzie mmoja katika kondoo hawa. Yule kijana akamwambia Sayyidina Umar, na hamjui Sayyidina Umar ni nani, kama ni khalifa ama ni sahaba wake mtume, hajui. Akaambia kumjibu Sayyidina Umar, akamwambia ana wal ghanam li sayyidi, mimi pamoja na kondoo hawa sote tumemilikiwa na bwana wetu. Yeye alikuwa rajul mamluk, alikuwa mtumwa. Asa mimi na kondoo hatuna tofauti mbele ya tajiri yetu. Mimi nimenunuliwa na kondoo amenunuliwa, sote tumemilikiwa na tajiri yetu, siwezi kukuuzia kondoo. Sayyidina Umar akamwambia, wewe niuzie, kisha mwambie mwenye kondoo au mwenye mbuzi kwamba kondoo ameliwa na mbwa mwitu, kama vile kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Akamwambia vipi na hapa hakuna mbwa mwitu, nitamwambiaje ameliwa na mbwa mwitu? Basi mwambie bwana kondoo amepotea. Akamwambia siwezi kumwambia amepotea, na ilhali kondoo hajapotea. Akamwambia si kondoo, mwambie huyu amechukuliwa, ameibiwa. Akamwambia ameibiwaje? Mimi kazi yangu ni kuchunga. Akamjaribu katika kila njia kumshawishi yule kijana amuuzie kondoo. Yule kijana mwisho akamwambia maneno yuktabu bimai dhahab, maneno yanaandikwa na wino wa dhahabu. Akamwambia ya Sheikh, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Sayyidina Umar alipoambiwa maneno haya yalimtingisha, akaanguka na magoti yake, akalia hata balla lihyatu, mpaka ndevu zake zikatota kwa machozi, kwa maneno mazito. Anaambiwa na kijana, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Na mimi na wewe tunaiambia nafsi zetu, fa aina Allah. Unapokuwa na simu yako na unaingia katika zile mawaqi, website chafu, website ambazo zinaonesha ngono, picha za wanawake wakiwa uchi, picha chafu, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Unapojifungia chumbani kwako kule, hakuna anayekuona. Mara nyingi sisi tunajiona tuko very safe. Unapokuwa ndani ya chumbani kwako umejifungia, labda mke wako na watoto, hamna mtu nyumbani, basi unachukua simu yako pale, unaanza kuingia na kuangalia zile sinema chafu, ukidhania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuoni. Fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Unapotembea barabarani ukamwona mwanamke mutabarrija na hakuna anayekuona, ukaona mkodolea macho wewe, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Na ndugu zangu katika iman, wa bil munasaba, hakuna neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruzuku mwanadamu kama sitr. Hii sitr hii kusitiriwa na Mwenyezi Mungu ni moja katika neema kubwa sana, na ni moja katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-sittir, mwenye kusitiri. Allah kama sio sitra yake hapa, wallahi labda tungekimbiana hapa sisi. Yale mambo ambayo tunayafanya sisi kinyume na wanadamu kutuona, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametustiri. Lakini chunga ndugu yangu, siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokunyanyulia ile sitr, akufedheheshe kabla siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tubla sarair, siku ambayo siri zitafichuliwa. Ndugu yangu, ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na urudi. Wa bilmunasab, kisa kimoja mara mingi napenda kukumbushia watu. Kuna mzee mmoja alikuwa yeye akiishi na familia yake na mke wake na baadhi ya watoto wake. Huyu mtu akitoka kazini, yeye alikuwa akichukua simu yake akiitupa juu ya meza pale. Hata ile simu haina password, kila mmoja watoto wanaichezea, ilikuwa inajulikana mpaka ilifika wakati hakuna anayeshughulika na ile simu. Sasa siku moja amekuja ametoka kazini, amechoka kama kawaida yake, akatupa ile simu pale juu ya meza, akachukua funguo za gari akampatia mfanyakazi wake, akamwambia nenda kanioshe gari, mimi nikishakula chakula cha mchana nataka wakati wa alasiri nikiamka gari iwe safi, kuna sehemu nakwenda. Yule mfanyakazi akachukua funguo akaenda akaosha gari. Alipokuwa akiosha gari, katika safisha safisha yake, akizama kwenye kiti chini, akaona simu imekaa chini ya kiti. Yule mfanyakazi mwaminifu akachukua ile simu, akiangalia si ya mzee, akasema hii si ya tajiri yangu, lakini yenda ikawa ni ya rafiki yake, yenda ikawa ni ya mtu kaisahau. Akaichukua akampatia mama mwenye nyumba, akamwambia mama, Hii simu ya mzee nimepata, mama kiangalia simu sasa, hii simu ya mzee iweke pale, labda ni rafiki yake. Simu ikaekwa juu ya meza pale. Mama anaendelea kazi zake pale, anaosha osha, anapika, sio anafanya nini. Shetani akamjia yule mwanamke katika masikio, akamwambia, hebu chunguze simu. Yende ikawa labda simu ya mwanamke mwingine kamuoa, yeye anadhania ni ndoa. Yende ikawa labda tuangalie kuna picha za harusi hivi na vile. Yule mwanamke alipoenda kuichukua ile simu, alipoifungua ile simu, yale mambo aliyepambana nayo, zile picha chafu za ngono ambazo huyu bwana alikuwa ameziweka kwenye simu yake, mtu mzima huyu, na zile picha za makahaba amepiga nao akifanya uchafu wa ngono, yule mwanamke alipoteza fahamu, pressure ilipanda, alienda kalazwa hospitali, hakuamini. Fa aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Wewe fanya utakavyofanya, lakini ujue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuachia tu. Iko siku kama hurudi kwa Allah, kama si duniani, atakuja kukufedhehesha siku ya Kiyama. Haya maasi ya siri ambayo mara nyingi sisi wengi tuko ndani yake, tumuogope sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa nafasi, Rahim, anasema mja wangu atarudi huyu, atarudi, na wewe unaendelea tu. Kila ukiingia simu zetu, tunaingia kwenye swala, Allahu Akbar, simu zimejaa pornography na picha za watu wachafu ndani ya masimu yetu. Wallahi nawaambia ndugu zangu, yawm min al-ayyam tuna swali moja katika misikiti, simu inatoa sauti chafu, mtu kasahau kuizima, sio kafanya nini, ikaanza kutoa sauti ya watu wanafanya mambo machafu. Hizi simu jamani, mara kama nyingi mtu anajiona anapokuwa yeye hakuna anayemuona, basi anafanya anavyotaka, amesahau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona. Bal jaa fi alhadith, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume, la ya'lamanna aqwamun, mtapata kuwajua watu siku ya Kiyama. Hawa watu yatuna yawm alqiyama bihasanatin amthali jibal Tuhama bayda, hawa watu watakuja siku ya Kiyama na hasanat, thawabu nyingi sana, mfano wa jabali Tuhama. Fayaj'al Allah haba'an manthura, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile amali ataziharibu na kuzikataa. Mtu amekuja na hasanat, amekuja na thawabu, kisha Mwenyezi Mungu anazikataa. As-sahabi al-jalil Thu'ban radhiallahu anhu alikuwa pale akaogopa, na baadhi ya masahaba vile vile wakaogopa, akamwambia ya Rasulullah, sif lana, tuambie hawa ni kina nani? Hatari, yani wewe ufanye amali njema siku ya Kiyama uje uambie bwana huna lolote. Fayaja Allah haba manthura. Akasema Mtume kuwaeleza hawa ni kina nani sasa. Isma'u, sikieni sifa za hawa watu. Akasema Mtume, innahum aqwamun, hawa ni watu ikhwanukum, ni ndugu zenu, wa min jildatikum, ni ndugu zenu katika imani na vile vile ni ndugu zenu katika damu. Yaakhudhuna min al-layli kama taakhudhun, hawa watu mpaka salatu al-layl, qiyamu al-layl, yusallun, wanasali. Allahu akbar, afdalu as-salah wa ahsanu as-salah ba'da al-maktuba salatu al-layl. Huyo mtu mpaka anaswali qiyamu al-layl. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu hawa watu wanaachanisha mbavu zao na vitanda vyao. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Hawa watu wana sifa kemkem kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yaum al-qiyama hata qiyamu al-layli yao Mwenyezi Mungu anaikataa. Nasal Allah salama. Mtume anasema hawa watu swala zao za usiku vile vile zitakataliwa. Kisha Mtume akamwambia, walakin hawa watu aqwamun, ni watu idha khalu bimaharimillah intahakuha, hawa ni watu wanapokuwa peke yao katika khalawat, adhunubu alkhalawat, wanapokuwa peke yao wanamuasi Mwenyezi Mungu vilivyo. Akiwa mahali hakuna anamuona anamjua, basi anaingia sehemu, amesafiri nje ya nchi. Kuna baadhi ya watu akiwa nje ya mji huu hajulikani, amekwenda kwingine, amesafiri ule mji hajulikani, yani mgeni, basi atakunywa pombe, atachukua mwanamke wa zina, hakuna anayemjua kule, lakini amesahau kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yara, anajua. Huyo mtu akiwa ndani ya gari ama akiwa hapa nje ya msikiti, akitoka nje, mwanamke akipita anaangalia chini, anamsikia astaghfirullah astaghfirullah, watu wanaambiana mashaallah, huyu taqi, mcha Mungu bwana, haangalii hata wanawake huyu, lakini kumbe ni mbele yenu. Akishakuwa peke yake ndani ya gari yake, gari yake ni tint, imewekwa vioo vyeusi, Hakuna ndani ya gari isipokuwa yeye, anaweka mziki wake kwa mbali, wanawake anawaangalia yeye, anageuza shingo yake kama feni vile inavyogeuka, feni inavyogeuka, anaangalia, hakuna anayemwona, lakini amesahau fa aina Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Ndugu zangu katika iman, almuraqaba, mtu kuwa anajua kwa Mwenyezi Mungu ananiona, Mwenyezi Mungu atanihesabia. Hawezi ila tamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqillah haythu ma kunt, muogopeni Mola wenu popote pale mlipo. Wewe mbele za watu mcha Mungu, unapopewa mgongo basi hakuna asi kama wewe. Huu usiku ambao wewe unakwenda kujificha kufanya maasi yako, nani kauumba usiku huu? Hili giza ambao wewe unakwenda kujificha, unadhania hakuna anayekuona. Kauumba nani usiku? Sio Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndio ule kijana anamwambia Saidna Umar maneno mazito, fa aina Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko wapi? Ndugu zangu katika iman, al-ihsan ni daraja kubwa sana ambaye kila mmoja lazima aifanyie bidii ili aweze kufika daraja hii, aingie kupata mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura Al Imran, walqadhimina al-ghaidh wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walqadhimina al-ghaidha, wale ambao wanazuia hasira zao ndio almuslim hapo. Wal'afina 'anil nas almu'min wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Sasa ndugu zangu katika iman, vipi tutaweza kufikia daraja ya al-ihsan? Tumeeleza kwa ufupi sana maana yake tu ili tupate picture, tupate taswira ya ihsani kitu gani. Sasa alwusul, tutafika vipi katika daraja hii ya mtu kuwa ni muhsin? Inshallah tutakwenda mbio mbio kwa sababu ya wakati. Al-ihsan, jambo la kwanza, ukitaka kufika daraja ya al-ihsan lazima uifanyie ihsani kwanza itikadi yako iwe ni safi. Itikadi yako, uangalie itikadi yako unaichukua kutoka kwa nani? Ilmu yako ya tauhidi unaichukua kutoka kwa nani? Usije ukawa wewe unamwabudu Mwenyezi Mungu na huku unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama leo unavyoona katika ulimwengu wa Kiislamu. Leo watu wangapi wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika sala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha akitoka nje anakwenda kwenye kaburi kufanya tawaf, wanakuomba makaburi. Haya yapo katika ulimwengu wa Kiislamu. Na huyu Muislamu anaswali msikitini, amefunga irizi kwenye mkono wake, au amefunga irizi kiunoni au kwenye shingo yake, ana Mungu na uko na Mungu wake mwingine kumlinda. Hii ni shirki. Itikadi yako lazima iwe safi. Ihsani yako kwanza uifanye katika itikadi yako ni safi. Na hakuna dhambi ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatosamehe ikiwa mtu atakufa juu ya dhambi, na ni dhambi ya shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hatosamehe yule mtu ambaye atakayemshirikisha kisha akafa kwenye ushirikina, huyo atakuwa ni mukhalladan fi nar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, ana aghna shurakai an shirk, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, amejitosheleza kuwa na mshirika. Kwa hiyo yote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu na kingine, kiwe ni malakul muqarrab au nabii mursal au wali au sijui jini wala sijui, hayo yote yanakuondoa katika itikadi yako, itakufanya wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usisamee madhambi yako. Kwanza fanya ihsani, itikadi yako ni safi, itikadi aliyofundisha Mwenyezi Mungu na mtume wake na walivyoifahamu wale salafu na salih, wale wema waliotangulia. Wallahi ndugu zangu katika imani, masala ya shirka hata mtume sallallahu alaihi wasallam kakemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hasha lillah kwamba mtume anaweza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume sallallahu alaihi wasallam, walakad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka ya Muhammad. E Muhammad, tumekupatia ufunuo kama tulivyoeleza kwa kabla yako wewe. La in ashrakta, mmoja wenu akimshirikisha ama wewe ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, la yahbatanna amaluk, tutaharibu, tutafuta amali zako zote. Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa. Je, mimi na wewe kwa itikadi yetu kwanza tuifanye ihsani iwe ni safi, tusije tukamshirikisha Mwenyezi Mungu. Wallahi ukienda ulimwengu wa Kiislamu utashangaa. Sitaki kutaja wapi, lakini hapa katika nchi yetu tu kuna baadhi ya mitaa, kuna baadhi ya miji, Bado watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia makaburi, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mawali, wanaabudu Mwenyezi Mungu kupitia majini, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia malaika, wanamwabudu Mwenyezi Mungu kupitia masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamjawahi kusikia kuna dua fulani inaitwa Albadiri? Nafikiri mshaisikia. Watu wa pwani pwani hapo wanaifahamu, hata baadhi ya watu wanajua Albadiri. Hii Albadiri ni dua ambayo inaombwa kupitia Ahlul Badr, wale masahaba waliokufa katika vita vya Badr. Na hii ni shirki, kumshirikisha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu ni Muislamu, na hata anatoa malalamishi yake, maana umenidhulumu, umeninyang'anya, nitakusomea Albadiri. Yani yeye ana ile confidence, ana uhakika kwamba dua yake akipitia hapa dua yake itakwenda, na hajui kwamba haya yote ni katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ihsani ya kwanza ni katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake na kuishi katika kile kivuli cha ile aya, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wanadamu illa kwa taklifu moja, na ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Al-ihsan katika tauhid, al-ihsan fi al-ibada. Ihsan ya pili katika jamii al-ibadat, katika ibada zote ukajitahidi kufanya ibada kama alivyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama nilivyoamrisheni mimi na kuwafunza nyinyi kusali, min takbir ila taslim. Usije na sala yako, sali kama alivyoamrisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tumeswali maghrib na inshallah Mungu akituweka hai tutaswali isha. Salatu al-isha ni raka 4. Leo imamu wetu akituambia kwa mfano tu, bana mnajionaje jamani, tuko fiti, tuswali raka 5, takubaliwa? Itakuwa haiwezi kukubaliwa. Kwa nini? Imekosa mwongozo na mafunzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima ibada zetu ziende na kuambatana kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, tuko katika mwezi gani? Rabiul ngapi? Rabiul Thani, sio? Tuko Rabiul Thani ama ula? Rabiul Thani. Mnaonaje tukasema la sasa vile Ramadhani tutakuwa tuko busy sisi, mimi naona bana niifunge Ramadhani yangu sasa hivi. Itakubaliwa? Haiwezekani. Kwa sababu gani? Kila ibada ina zaman na ina makan na ina idadi zile ambazo aliweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila ibada lazima tufanye kama alivyotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inatosha hadithi ya Bwana Mtume aliposema kupitia Aisha radhiallahu anha, asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, yoyote atakayefanya kitendo ama amali ambayo tukufunza sisi atarudishwa mwenyewe. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote atakayeleta uzushi ama hatukufunza sisi atarudishiwa mwenyewe. Kwa hiyo ibada ni tawqifia, ibada ni kama alivyofunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kama alivyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kuongeza wala kupunguza. Dini imeshakamilika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapanda juu ya jabal, anamwambia Arafa, anasema, anashusha ile aya na Allah subhanahu wa ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kwamba leo tumewakamilishia dini yenu. Al-Islam, dini imeshakamilika, dini imeshafahamika. Kwa hiyo yote atakayeleta uzushi atarudishiwa mwenyewe. Kwa hiyo katika ibada, sitaki kuingia kila ibada, inatosha umuman kwamba ibada zetu ziwe kama alivyofunza Bwana Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi mafunzo ya ibada ya haji. Kwa hiyo huwezi kujifanyia haji unavyotaka wewe, lazima ufuate zile taratibu alivyozifunza Bwana Mtume. Ukishafanya hivyo utakuwa umefanyia ibada yako ihsan. Ibada katika tauhid, ihsan katika tauhid, ihsan katika ibada, na ihsan ya tatu ni ihsan kwa watu ambao unaokuwafanyia muamala wa hali ya juu baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsanan. Baada ya Mwenyezi Mungu kukadhia kwamba hakuna anayefaa kuabudu isipokuwa yeye, kisha akasema wa pili ni kuwafanyia wazazi wako wawili ihsan. Wallahi hakuna baada ya Mwenyezi Mungu kuwafanyia wema, walau kana kafira, hata kama ni kafiri baba yako au mama yako, kuwafanyia ihsani ni wajib, ni lazim baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Birrul walidain, na hii ni maudhui pana sana.
Mwangalie baba yako na mama yako, uwaheshimu, uwasaidie, uwapende, uwashughulikie, uwazuru, uangalie kila kitu. Wallahi hakuna kama mzazi. Ndugu zangu katika imani, pata kujua katika ardhi hii hakuna mtu ambaye katika ardhi hii yuko tayari kupoteza alichokuwa nacho yeye ama kuwa bora kushinda yeye zaidi ya mzazi kwa mtoto wake. Kila mzazi anataka mtoto wake awe bora kumshinda yeye. Yuko tayari kufanya chochote au lolote ile ili mtoto wake awe bora kumshinda yeye. Wallahi mzazi daraja yake yani haisemeki, ni milango katika milango ya janna. Kuna kisa kimoja, kuna kijana mmoja aitwa Abdullah. Huyu kijana alikuwa ni kijana mtundu katika ujana wake, akivuta sigara, akijificha. Baba yake alikuwa pendi, mara kwa mara akiingia nyumbani pale harufu ya sigara inasikika. Baba anamuuliza mwanae, Abdullah, unavuta sigara? Baba, wallahi mimi sivuti sigara. Shakwambia mimi sitaki kuvuta sigara, sikia harufu ya sigara. Sigara ni kama makozi, itajulikana tu. Kila siku anakataa. Siku moja kaja ananuka sigara. Baba yake akamwambia, Abdullah, umevuta sigara? Akamwambia, baba, wallahi sijavuta sigara. Baba yake akamwambia kwa lugha ya Kiarabu, Allahu yakasra dhahrak, Mwenyezi Mungu avunje mgongo wako. Na wazazi, chungeni sana kuwapiza watoto wenu. Hata ukiwa umekasirika, chunga sana. Unaweza ukatoa maapizo ya dua mbaya, na labda malaika anapita hapo au yuko hapo akasema amin, dua yako ikaja kumdhuru mtoto wako kwa sababu ya hasira. Hata ukikasirika wewe, basi katika kasirika kwako kumtukana mtoto wako, mtukane na dua, Allah yahdik. Kasirika na dua, lakini kukasirika na matusi na laana ni hatari. Na huyu mzee akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu vunja mgongo mtoto wangu kama anavuta sigara. Wewe uvute sigara, kama unavuta Mungu atavunja mgongo wako. Maskini kijana baada ya wiki mbili akaenda kuogelea na marafiki zake kwenye swimming pool. Akawa anakwenda kwenye ile kule juu kabisa kwenye top board, wanaruka, wanapiga chomo kwenye maji, kila mmoja aruka, ikawa zamu ya Abdullah. Abdullah akapanda juu naye akipiga chomo, akiingia mpaka chini, kavunjika shingo. Dua ya mzazi wake. Alipovunjika shingo, shar, lakini shari ambayo ndani imefunikwa na khair. Baada ya pale ikawa akaingia katika shalal, yani akawa paralyzed. Allah subhanahu wa ta'ala akamtia paralyzed, akahafai viungo vyake vyote hafanyi, amebaki na macho na mdomo tu. Yeye amekaa tu hivi kwenye wheelchair sasa. Amekuwa fanyi kwa lugha ambayo wanasema mtaani amekuwa cabbage. Hawezi hata kujisaidia. Na baada pale ikawa ndio sababu ya hidayah yake kuongoka, na akaja kuwa ni dai maarufu, Mungu amrehemu, ashafariki. Sasa kisa chake kinakuja hapo. Siku moja amechukuliwa yeye katika idhaa za television za vijana katika nchi ya Saudi Arabia, na akawa anaulizwa maisha yake na ile dawa anayofanya. Kuna maswali aliulizwa, akawaambia wale wauzaji wamuulize, walimuuliza maswali, akamwambia tunataka kuuliza swali. Je, Mwenyezi Mungu akikurudishia afya yako unatamani nini katika maisha yako? Yule kijana Abdullah akamwambia natamani mambo matatu. Jambo la kwanza, naomba kuna msahafu hapo. Nipe masafu moja. Qur'an. Nipe masafu moja. Akasema jambo la kwanza natamani mimi, jazakallahu khair. Natamani Mwenyezi Mungu katika mambo matatu, naomba la kwanza aniwezeshe, anirudishie afya yangu niweze kuchukua msahafu, sio kuubeba tu, bali niweze kubadilisha peji moja, kurasa moja hivi. Na vile nibadilisha kwa urahisi. Hii ina uzani yote, karatasi haina uzani yote. Lakini anasema la astati, siwezi kunyanyua karatasi. Natamani kusoma Qur'ani. Natamani nishike mashafu hivi nibadilishe peji moja kwenye Qur'ani, siwezi. Mwenyezi Mungu amebana mikono yangu, amepozesha, nimekuwa katika paralyze, shalal. Natamani kama ningeweza, wakati wangu nimepoteza mimi kwa sisomi Qur'ani. Wangapi katika sisi ambaye Mwenyezi Mungu ametupa uwezo wa kushika mashaf na kufungua, japokuwa ile sura unaijua wewe, hata kama ni suratul Ikhlas, hata kama ni qul a'udhu bin nas, ukashika mashafu hivi ukashika ukageuza, angalia uwepesi, unachukua simu kila kitu unachokufanya wewe Mwenyezi Mungu amekuwezesha, walillahi alhamd. Yeye karatasi moja kuigeuza, sio kuibeba, anashindwa, anasema natamani leo ningeliweza hilo. Na la pili, Natamani kama Mwenyezi Mungu angenirudishia afya yangu mimi, basi ningeweza kusujudu kama wanavyosujudu Waislamu msikitini. Siwezi kusujudu, na sujudu kwa ishara, kwa macho. Natamani ile ladha ya kusujudu, natamani ile ladha ya kuweka bapa lako kwenye ardhi na kumwambia Mwenyezi Mungu subhana rabbiyal ala. Natamani nikihofia siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu siku ile ataamrisha watu yauma yud'auna ila sujud, siku ambayo Mwenyezi Mungu siku ya kiyama atawaambia makufar sujudini, watashindwa kusujudu, naogopa nisiwe katika wao. Hiyo jambo la pili hilo. Ama jambo la tatu, na ndio mahali shahid ninapotaka mimi, akasema natamani kama Mwenyezi Mungu angenirudishia nguvu zangu mimi na afya yangu, nisimame niende nimkumbatie mama yangu, nimbusu mama yangu, nimwambie mama nakupenda kwa kazi unanifanyia mimi. Nilipokuwa katika maradhi haya, nilipokuwa na afya yangu, nilikuwa na marafiki na watu wengi wakinitembelea. Leo nimeingia katika maradhi haya, watu wote wamenikimbia, umebaki mama peke yako unaniangalia mimi, unanifanyia kila kitu, unanipeleka chooni. Choo chake hakitoki kwa sababu zile muscles zake hazina nguvu ya kusukuma choo. Wakati mwingine anakaa na choo siku mbili tatu, inabidi mama yake aingize mkono wake nyuma atoe choo chake. Anasema hakuna anayeniogesha isipokuwa mama yangu, hakuna anayenivalisha nguo isipokuwa mama yangu, hakuna anayenichana nywele mimi, hata kuchana nywele zangu isipokuwa mama yangu. Ninapokaa mimi wakati mwingine nzi anatua kwenye pua yangu, nashindwa kumfukuza nzi. Mdudu dhaifu kama nzi anakaa anafanya anachotaka kufanya kwenye uso wangu, nashindwa kumfukuza nzi. Mama yangu ananifanyia hiyo. Wabil munasab, ikifika siku za Idi, mama yangu anaingia huruma, machozi yanamtoka. Wakati wenzangu wanakwenda kuswali Idi, wanavaa nguo zao, wanafurahi, mama yangu anakaa chumbani kwake analia, ananifikiria maisha yangu. Hadha huwa al-um, huyo ndio mama ambaye leo sisi wazazi wetu tumewafanya sio lolote, sio chochote, bali tunawadharau wazazi wetu. Tunawadharau bimaana kalima ya kumdharau. Anasema natamani lau mzazi wangu leo ningeweza kumwambia haya. Mama yake ambaye anamfanyia kila kitu, anamwogesha, anamlisha, anamvisha, anamfanyia kila kitu ambaye hakuna anaweza kumfanyia zaidi ya mama yake. Wabilwalidaini ihsana, kuwafanyia wazazi wawili wema. Hakuna kama mama, hakuna kama baba. Katika moja ya vyuo vikuu vya Kenya hapa, university moja, walikuwa na program vijana, wanakuwa wale vijana wamekusanyana na group ya vijana, kila mwisho wa mwezi wanakwenda katika sehemu au kijiji au nyumbani wa mmoja wao. Ikiwa mwezi huu ni kwangu, basi nawachukueni nyote, tunakwenda mpaka kwetu. Ikiwezekana kule kijijini kabisa, tunakwenda tunatembea, tunaona familia yako, wazazi, kama ni shamba na mambo kama haya. Ikawa inazunguka. Ilipofika zamu ya kijana mmoja wa Kiislamu, huyu kijana akawaleta wazazi wao wenzake mpaka kule shambani kwao kule kijijini. Alipofika kijijini, baba yake aliposikia mtoto wake amekuja, alikuwa shambani, akatoka mbio kuja kumlaki mtoto wake kwa furaha. Mzee maskini amevaa ile vest imechanika, zile kaptura zile za kaki kubwa, mzee mkulima maskini, mkono yake imekaa yani umepasuka pasuka kwa sababu ya kushika jembe. Anamhangaikia mtoto wake amsomeshe mtoto sawa, anamlipia karo university baba yake kwenye shamba. Hasa mtoto amefika nyumbani, baba anataka kuja kumkumbatia na furaha. Alipomuona baba yake anakuja, yule kijana alikimbia akamzuia baba yake kule, akamwambia baba, usije huko utaniaibisha, wewe baki hapa hapa. Baba yake akaona asije akamharibia mtoto wake, akabaki maskini. Baba akahuzunika. Wale jamaa wakamuuliza ule ni nani? Akamwambia ule ni mfanyakazi wetu wa shamba ule. Nilikuwa namwambia akae kule, rudi shambani. Baba yake hataki aonekane na watu. Huyo baba ambaye anachukua madeni, huyo baba ambaye anadhalilika mbele za watu, huyo baba ambaye anafanywa kila aina ya idhlal ili aeke chakula juu ya meza. Unajua mara nyingi kina baba wanasauliwa. Mama mashallah daraja Mwenyezi Mungu amempa, lakini wakati mwingine tunawasahau hawa kina baba. Wanakopesha, wanakwenda mbio, wanahangaika juu ili baba yako anataka wewe usome ili uweze kuwa mwanadamu, uwe ni mtu katika society. Leo baba yako anakuja kumwambia mbele za watu kwamba ule ni mfanyakazi wetu bwana. Aina al-ihsan? Iko wapi ihsani kwa wazazi?
Wa kama tadinu tudan, na kama wewe unavyokopa ujue ndio hivyo hivyo utakavyolipwa. Ukiwafanya wazazi wako hivyo, jua vile vile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watoto wako watakufanyia hivyo. Mama yako ambaye alikuwa anakesha usiku, wallahi anakesha. Mimi sikujua uhakika wa mama mpaka nilipooa mimi. Nilikuwa sijui. Nilikuwa nasoma tu na kusikia. Wallahi nilikuja kujua nilipopata mtoto wangu wa kwanza. Mtoto sisi bado ndo nimeoa mke wangu, ndo ndoa, tuko katika harusi miaka ya kwanza. Tumepata mtoto, hatujui mtoto analia usiku kucha, mtoto hujui anaumwa wapi. Mtoto mchanga huwezi kumuuliza unaumwa wapi. Ya raita angekwambia mimi naumwa kichwa, utamnunulia dawa kichwa. Mtoto analia tu usiku kucha, hujui utamwangalia wapi. Mimi nimekaa mpaka nusu ya usiku nimeshindwa, nikalala, sijazoea. Lakini mke wangu, na ndo tabia kila mama, amehangaika na mtoto yule mpaka alfajiri. Naamka kwenda msikitini kuswali, namuona mama watoto amemshika mtoto wake, amekaa naye mpaka alfajiri, amesinzia baada ya mtoto wake kulala. Alafu yule mtoto anakuja kumwambia baba yake au mamake, uff wala takul lahum uff wa bil walidaini ihsana. Ndugu zangu katika imani, yoyote ambaye mzazi wake bado yuko hai, mmoja ama wote, wallahi nenda ukawalilie wazazi wako, chukua radhi ya wazazi wako, wafurahishe. Hii miaka iliyobaki kaa na wao, hautojua uzito mpaka utakapoondokewa na mmoja wao ama wote wawili, utajua kwamba milango ya janna imefungwa. Lao tukianza kuelezana hapa aksas, tutalizana hapa mpaka alfajiri. Lakini inatosha kuwafanyia wazazi wawili ni katika mojawapo ya asbab ya kumfikisha mtu katika daraja al-ihsan. Al-ihsan, nukta ya tatu ambayo inatusaidia vile vile kufika katika daraja ni al-ihsan kwa wake zetu au kwa waume zetu kama ni wanawake. Mtu kwa mzuri kwa mke wake, mtu kwa rahim kwa mke wake, si kama wale baadhi ya watu kazi yao ni kuwatisha wake zao, akiingia nyumbani kumtukana, wakati mwingine hata kumpiga. Kuna watu wanapiga wanawake. Yaani vipi wewe unampiga mwanamke ambaye ni kiumbe ambacho baadaye unampiga mchana kisha usiku unataka kuja kustarehe naye? Mama watoto wako unampiga kama punching bag. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi, mbora wenu ni mbora kwa watu wake na mimi ni mbora kwa wake zangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Wallahi mtume hakuna kama yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna kama mtume. He was the best husband. Alikuwa ndio mume bora kuliko wote. Akiwasubiria wake zao, akiwapenda, akiingia akitoka akiwa anaenda msikitini, awakumbatie wake zake, awabusu, akiingia nyumbani, akicheka nao, akizungumza nao. Aina hadha, iko wapi maisha haya? Lakini sisi baadhi yetu tukiingia majumbani ni kama simba imeingia ndani ya nyumba. Akishaingia mke anakimbia, watoto wanakimbia, nani kashaingia? Baba ameingia nyumbani. Kila mmoja anamuogopa. Hakuna raha ndani ya nyumba. Baba mkali kupita kiasi, kutukanana, ujeuri, hakuna huruma. Yeye hafanyi makosa, wenye kufanya makosa ni mke wake na watoto wake. Haya ni mambo ambayo yanakwenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia subra na mahaba aliyokuwa naye Bwana Mtume na wake zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwema kwa wake zake. Yawm min al-ayyam, Safia radhiallahu anha alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Kuna chakula fulani alikuwa akipika Mtume kikipenda sana. Na hili jambo lilikuwa likimkera sana Aisha. Aisha alikuwa akimpenda Mtume, alikuwa na wivu katika wake za Mtume. Aisha alikuwa na wivu sana. Hasa Aisha aliposikia kwamba chakula kimetoka kwa Safia, na Mtume alikuwa amekaa na maswahaba, walikuwa na kimeletwa kiandaliwe wale na maswahaba. Aisha alitoka kule ndani chumbani kwake, akaja akakisukuma kwa ule alikuwa ametumwa kile chakula, akasukuma mkono wake, kile chakula kikamwagika na vile vyombo vikavunjika. Vilikuwa vyombo vya udongo yani. Bila alaikum, kama ni mimi ama ni wewe, mke wako akufanyia hivyo mbele za marafiki zako, utasikia vipi? Kama si kumtukana wa iyadhu billah, ni kumtandika kofi au ni kumpa talaka. Lakini angalia subra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwangalia Aisha, kisha akachukua kile chakula kilichobaki, akawa anakiokota, akakikusanya vizuri, akakiokoa kile ambacho kinaweza kuokoleka, kisha akamwambia Aisha, Al-ina bil ina, chombo kwa chombo, wa ta'am bil ta'am, na chakula kwa chakula. Lipiza kama ulivyorudisha alivyoleta mwenzako, urudishe kama vile. Kisha akamwambia maswahaba, huu ni wivu wa mama yenu Aisha, huku anacheka. Si tunaweza hivyo? Hiyo ni daraja ya juu kabisa ihsan, mtu kuwa na subra na wanawake. Hawa wanawake sisi lazima tujue kuishi nao. Ukishindana na wao shekhe, matatizo yake ni makubwa. Wanawake ni tofauti na sisi, lakini kuna wakati unakuta mwanamume anashindana na mwanamke wake mpaka inafika mahali kwa hakuna heshima ndani ya nyumba. Wakati mwingine mwanamume unakuwa wewe kila jambo dogo unaifanya kubwa ndani ya nyumba. Hii kwani kwa hivi? Hii utafikiria yuko katika interrogation mwanamke. Kwani hujaweka hii? Kwani hujafanya hii? Yaani maswali ndani ya nyumba hakuna amani. Kuna mambo mengine wanawake wanapofanya nyumbani, funga macho. Sio kila kitu cha kuuliza. Kwa sababu ukiuliza kila kitu utakuja kupewa jawabu lije likuudhi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Aisha radhiallahu anha, miaka ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu ataondoka duniani. Walikuwa wamelala chumbani. Mtume amelala hapa na Aisha amelala hapa. Mara ghafla usiku Mtume akashtuka. Mtume aliposhtuka, Aisha akili yake ya kike ya mwanamke akajua Mtume anatoka sasa hivi usiku anakwenda kwa wake zake wengine. Basi Mtume alipotoka mbio nje usiku wa manane, Aisha akasema acha nimfuate nimuone anakwenda kwa mke wake gani. Leo siku yangu itakuwaje anakwenda kwa wanawake wengine, wake zake wengine. Mtume alipokuwa anatoka, Aisha akawa anamfuata nyuma huko anamnyatia, ana creep nyuma yake. Anasema Aisha, nikamfuata Mtume, nikamwona Mtume anaelekea Baqi makaburini usiku. Nikamfuata mpaka pale makaburini, nikawa namsikia akaomba dua ndefu sana. Kaombea wale walikufa kwamba inshallah tutakutana. Mpaka analia Mtume. Mara ghafla Mtume alipomaliza kuomba dua makaburini usiku akageuka, na Mtume alikuwa sari al-mashi, akitembea haraka sana. Alipogeuka Aisha alipomwona Mtume amegeuka, naye akakimbia, yani asije akakutwa. Ataulizwa unafanya nini hapa? Aisha akakimbia nyumbani, akaingia kwake akajifunika huku majasho yanamtoka, moyo unamwenda mbio. Sasa Mtume aliporudi ndani, Aisha was very smart. Aisha kwa mjanja sana. Akajua nikijamaza hapa Mtume ataniuliza nilikuwa wapi. Na lazima nimwambie ukweli. Akamwahi Mtume, akamwambia ya Rasulullah, madha aquli idha abartu almaqabir? Mtume wa Mwenyezi Mungu, niseme nini nikipita makaburini? Mtume akamwambia quli assalamu alayka ya ahla diyar, ile dua ya makaburi. Mtume akishajua kwamba huyu mwanamke kishafanya makosa na hataki kesi, baada ya kumjibu Mtume akamwambia ehe, na ulikuwa unanifuatia nini wewe? Hakuuliza. Kwa sababu ashajua huyu mwanamke tayari ashajua makosa yake. Lakini kama ni sisi tungefungua commission of inquiry. Kwa nini? Kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini? Mpaka mwisho inakuwa ni ugumu. Kuna mambo mengine wanawake wanapofanya ndani ya majumba, ndugu zangu, funga macho kama mwanamume. Huo ndio usalama wako. Kuna wakati mwanamke anaweza kutumia maneno yakakudunga moyo wako. Wallahi wanawake wana maneno. Lakini lazima tuwachukulie hawa watu wanapitia mambo mengi, kulea watoto, kuna zile masiku zao za period zile hormones zinabadilika, hasira iko juu. Wewe kaa na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni, baba uone kama utaweza. Hawa wanawake Mungu ameumba na subra. Wakati mwingine tuwachukulie, tuwe na uzuri, tuwapende, tuwaangalie, tuwahurumie. Ndivyo mahaba inapatikana ndani ya nyumba, na hii itakufikisha katika daraja ya ihsan. Hata mwanamke ndio mwenye kumjua mume wake. Wanaume hata kama wanaswali safu ya mbele msikitini hapo, uko mstari wa mbele, anayejua kama wewe ni mtu mzuri ni mke wako nyumbani. Wallahi nakwambia, sisi tutakuona hapa safu ya mbele, lakini ukweli kama alivyosema Mtume, khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni mbora kwa wake zake. Uzuri wako sio msikitini tu, uzuri wako utadhihirika unapokuwa na mke wako. Unaposikia mwanamke anamsifia mama yake au dada yake au ndugu yake, ambaye wallahi alhamdulillah, mlinichagulia mume mzuri, wallahi mume mzuri, ana huruma, ananipenda. Huo ndio utu, huo ndio Uislamu, hiyo ndio daraja ya ihsan, kuwa mzuri kwa wake zako. Jambo lingine, sababu naona wakati umetupa kisogo, ni mtu kufanyia ihsani watoto wako. Watoto ambaye ni damu yako, watoto hawa watoto ndio wametoka katika mgongo wako. Hawa watoto si maadui zako. Hawa watoto ndio watakaeendesha kizazi chako. Hawa watoto ndio ambaye ukishaondoka duniani watakuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Mtume sallam, anapokufa mtu mmoja katika mambo yanabaki ni waladun salih yad'u la, mtoto mwema ambaye atakayekuombea dua. Atakuwaje mwema ikiwa ni adui ya mtoto wako?
Ukiwa ni bakhili kwa watoto wako. Mmoja bedui alimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimbusu Hasan na Hussein. Ambaye ya Rasulullah, atuqabbilu alawlad? Yani Mtume, wewe unabusubusu watoto hii? Mtume akamwambia naam, rafaqa na rahma kwa watoto. Akamwambia indi 10 ma qabiltu, mimi na watoto 10 sibusu hata mmoja. Huyu bedui ana watoto 10 hata siku moja hajashika mtoto wake kumbusu. Mtume akasema, vipi mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameshatoa rahma ndani ya moyo wake? Wewe siku zote watoto wako ni maadui zako. Watoto wako unataka kuwalinganisha na watoto wengine. Na hii ni jambo baya katika malezi. Wazazi, chunga sana mukarana, kufanya comparison watoto. Ah, ni watoto gani bwana? Mimi hata ninge kuna siku jamaa moja ananiambia wallahi maneno mabaya, maneno ya kufuru. Mimi hata afadhali Mungu asingenipa watoto kama, bora hata nisingezaa kama watoto kama nyinyi. Angalia watoto wengine bwana, fulani mtoto fulani, angalia amepita mtihani. Haya ni mambo ambayo maulama wa tarbia wanasema ni makosa makubwa, wewe kumlinganisha mtoto wako na mwingine, kumlinganisha mtoto wako na mtoto wako mwingine, kumlinganisha mtoto wako na watoto wengine. Hili ni jambo ambalo linamfanya mtoto anakuwa, jambo la kwanza anapoteza ile wenyewe wanaita self esteem. Pili, ile confidence kuwa mbele za hana. Mtoto anakuwa yeye siku zote, hii inamvunja moyo mtoto. Moja katika sababu ya mtu kuwadhalilisha watoto wake ni mtu kuwalinganisha watoto wake na wengine, kuwatukana mbele za watu. Mtoto wako unakaa naye nyumbani au kuna wageni au mbele ukamtukana au ukampiga mbele za watu. Haya yote ni katika mambo ambayo yanakwenda kinyume na sheria ya dini ya Kiislamu. Una jambo la kumweleza mtoto wako, umueleze. Kama unataka kumpiga, mpige kwa sababu ambaye ni sababu ya kisheria. Kama unampiga mtoto wako kwa sababu ya kuswali, mpige, mwambie mwanangu, kama si Mwenyezi Mungu na mtume kuamrisha mimi kukupiga, singekupiga. Na kupiga kwa sababu mtume ametuamrisha tuwapige watoto kama hawaswali. Mpige na reason, mwelekeze na sababu. Lakini leo sisi unakuta watoto mpaka mwisho mtoto anakuwa hana heshima hata mbele ya babake. Utamtukana mtoto mbele za watu, mwisho atakutukana wewe mbele za watu. Hapo unaona watoto siku hizi hawana heshima. Kumbe wewe ndio umeweka misingi hiyo. Penda watoto wako, wanunulie zawadi, walishe vizuri. Si unakuwa bakhili tu basi mkono gamu, hata siku moja kwa watoto hata peremende huwezi. Mchoyo mgumu kila siku huna. Nikimalizia hii nukta, katika mji wa Nairobi kulikuwa kuna mzee mmoja Baniani. Huyu mzee alikuwa tajiri sana, ana makampuni zake na magari, ana watoto wake, alikuwa na watoto karibu 6 wa kiume. Hawa watoto wote walifika umri akawaozesha, wakawa wanafanya kazi kwenye kampuni yake, lakini anawadhalilisha sana watoto wake. Wanapanda pickup, zamani walikuwa wakipandishwa pickup wao, Baniani walikuwa kwenye pickup moja, wakienda kazini wakirudi. Hasa wale watoto wakinyong'onyea sana, hawawezi kutoka na wake zao mpaka wameoa, baba yao bado wanawadhalilisha. Ikatokea baadhi ya masiku mzee akaja akafariki. Alipokufa, watoto badala ya kulia na kuhuzunika wakafurahi. Katika sheria na mila na desturi ya Kibaniani, baba anapokufa au anapokufa mtoto katika desturi mliona, anachomwa. Na katika desturi yao mtoto wa kwanza ndiye anayemchoma baba yake au mama yake. Hawa watu mahayawani. Sasa ilipofika time ya kumchoma yule baba yao, kila mmoja anataka kumchoma baba yake. Yaani watoto wanataka baba amalizike aondoke, yani walivyokuwa wanamchukia babao. Baba alipochomwa pale hawakungoja hata kuomboleza. Siku ya pili wamekwenda kununua magari mapya, majumba, watu wanasherehekea, bwana mzee amekwenda ule. Usiwe kama huyo. Kuwa mtu ambaye watoto wako wakikuona wanafurahi, wanakulaki, wanakukumbatia, wanakupenda. Hiyo ndio mahaba. Hata ukiondoka duniani wanakumbuka zile ihsan. Maskini baba yetu akitunulia zamani, akitufanyia hivi, akisiku zaidi. Hiyo ndo dhikriyat, makumbusho ambaye yanafanya wewe watoto wako hata watakukumbuka katika dua. Maskini Mungu amrehemu baba yetu, alikuwa akitufanyia hivi, mzee alikuwa hivi, mzee alikuwa vile. Lakini kuna baadhi ya watu hautasikia hata siku moja akimtaja babake. Mimi bwana, baba yetu bwana, Mungu amsamehe, lakini baba alikuwa si baba yule, alikuwa hivi. La, kuwa mzuri kwa watoto wako, kuwa rahimu, kuwa mpole, kuwa mtu ambaye unapendeka. Kama watoto wako hawatakupenda, nani atakayekupenda wewe? Kwa ihsani kwa watoto. Ihsani nyingine ni ihsani kwa akriba, watu wako wa karibu. Unga kizazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mtu ambaye anataka Mwenyezi Mungu yusa fi rizqihi wa yubariku fi umrihi falyasil rahim. Mtu ambaye anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkunjulie riziki yake, akufungulie, Na kubarikie katika umri wako, basi unga kizazi. Na kuunga kizazi ni mtu kuwasaidia watu wake wa karibu, watoto wa jomba zako, watoto wa shangazi yako, ndugu zako wa damu, dada zako, wasaidie kwa njia yote ile. Kama ni mali wasaidie, una uwezo. Huna mali basi kwa maneno mazuri, kwa kuhuzunika na wao, furaha zao. Kuunga kizazi, kuwa mwema kwa ndugu zako. Lakini leo angalia ile maisha tunaishi leo, watu familia zilivyosambaratika. Baba, kuna wakati mtu anaweza kaa miaka miwili hajamuona baba yake, hamtembelee baba yake, hata ndugu yake anakaa anakuambia niko naye fulani, kwa wapi ndugu yangu? Lakini miaka miwili sijamuona, tunaongea kwa simu na wako mji mmoja. Kwa hiyo mtu kuwa mwema kwa watu wako wa karibu, kuwasaidia, kushughulika nao, mazishi yao, harusi zao, huo ndio Uislamu aliotufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na ihsani na kuwasaidia katika kila hali, kuwa ni mtu muhimu. Watu wanapopata shida, jambo la kwanza kufikiria wewe. Ukienda kwa fulani mashallah, ule huyu akuangushi. Kama hana kitu atakuelekeza, na kama hana kukuelekeza atakuombea hata dua, atakupa maneno mazuri. Kuwa mtu ambaye una manufaa kwa watu, hususan watu wako wa karibu. Kisha nakwenda mbio kwa sababu ya wakati. Ihsani baada ya hao akriba ni jar, kuwa mwema, kuwafanyia ihsani majirani zako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wahsin lijarik takun mu'minan, fanya ihsani kwa jirani yako. Hakika kumfanyia jirani ihsani ni katika alama si ya Uislamu, bali alama ya iman. Takun mu'minan, jirani yako mpende, mheshimu, mpe haki zake. Leo angalia ujirani wetu, mtu anasafisha takataka zake anakwenda kuweka kwenye mlango wa jirani yake. Parking ya gari anachukua ya kwake na ya jirani. Kelele usiku, watu walali, watoto fujo, watoto wako wanasumbua majirani. Hii yote Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema jirani, sikuacha kuhusiwa na Jibril kumfanyia jirani wema mpaka nikadhania itakuja aya ya kutuamrisha sisi jirani akifa arithiwe na jirani, awe ni mrithi katika warithi. Kwa ndugu zangu katika imani, al-ihsan ila al-jar ni mojawapo katika moja ama tariq za kutufikisha sisi katika daraja al-ihsan. Naomba kama dakika 3-4 nimalize nukta 2-3 kabla sijaingia kwenye swala. Ihsan nyingine ni watu kuwafanyia ihsan wafanyakazi wao. Mfanyakazi wako awe ni wa nyumbani, awe ni wa kazini, kokote kule, tuwafanyie haki, tuwape mishahara yao kabla ya wakati. Yani kabla wakati yake kupita. Mtu analipwa mshahara, anacheleweshwa mshahara. Mshahara mwezi huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, sio? Mshahara mwezi wa 10 atapewa Januari. Inapelekwa mbele tu. Akimaliza kazi yake ateswe, patie kazi nyingi. Hawa ni wanadamu ya. Hawa ni wanadamu kama sisi. Kama sio shida asingefanya kazi kwako. Leo tunawadhalilisha wafanyakazi kupita kiasi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam atukataza. Angalia Anas bin Malik, anasema nimefanya kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Miaka 10 hakuna siku Mtume amwambia kwa nini hujafanya, kwa nini hujafanya. Miaka 10. Leo si wafanyakazi wetu tunawapiga, tunawadhalilisha, tunawatukana, unamtisha na kazi, unamkata mshahara kwa sababu ambaye si sababu za sawa. Hii yote dhulma haifai. Hawa ni wanadamu, tumuogopeni Mwenyezi katika wafanyakazi. Hawa wafanyakazi ukiishi nao vizuri, wallahi ukiishi na mwanadamu vizuri naye ataishi naye vizuri. Katika nchi ya Saudi Arabia, nikimalizia kisa hichi, jamaa mmoja alikuwa ameandika Muislamu dereva kutoka sehemu za Bangladesh. Huyu alikuwa ni dereva mzuri sana. Baada ya kuoa tu akaenda kufanya kazi Saudi Arabia. Akapata kazi, akafanya kazi. Baada ya miaka miwili, kawaida huwa anapewa leave ya mwezi mmoja, waende zao, kisha baada ya mwezi wanarudi. Ilipofika miaka miwili imeisha, akamfuata tajiri yake, akamwambia bwana, mimi nataka kwenda nyumbani, nimeshamaliza contract yangu. Akamwambia bado, wewe ngoja. Na huku kishamcheleweshea mshahara. Huyu tajiri alikuwa ni dhalim katika mji wa Riyadh, Saudi Arabia. Ile kijana akamwambia nimeoa tu juzi, sijakata na mke wangu, nimekuja kufanya kazi hapa. Mimi bado ni kijana mdogo, acha niwahi. Akaambia pale, wewe ngoja utakwenda. Yule tajiri akanunua gari mpya, Mercedes Benz ile Actros ile mpya kabisa, ameitoa kwenye wakala. Kwa sababu alikuwa dereva mzuri akapewa. Anamdhalilisha maskini. Akapiga miaka mingine miwili. Akaomba kwenda, akaambia bwana huwezi kwenda bwana. Wewe ngoja miaka 4 kijana hajamuona mke wake. Anaambia mzazi wangu ni mgonjwa taabani, nataka kwenda. Anaambia bado utaenda. Yeye anaangalia maslahi yake. Na huku mishahara yake imepile, hajalipwa. Siku ile alipewa ile gari, ile kijana akachukua ile gari Mercedes Benz, akaenda nayo nje kule ya mji, anasafirisha mzigo.
Akafika sehemu kuna jabali, akaiachia gari ikaanguka. Kabringita gari ikaungua. Akampigia tajiri yake simu, akamwambia boss, alhamdulillah mimi niko salama, maana gari imepata ajali na imeungua na mimi niko salama, huko analia. Lakini ukweli wa mambo ndio akaiachia ile gari. Basi yule tajiri alipoona hivyo akamwambia njoo wewe sasa, wewe unaonekana wewe lazima uende kwenu sasa ukapumzike, utaniharibia kazi. Lakini mshahara hakumpatia yote mshahara, akampatia mshahara nusu, ile bado zile area za kazi acha, kwa sababu anajua nikimpa mshahara wote hataweza kurudi. Kwa hiyo anataka arudi tena mtesi. Ile kijana akachukua ile mshahara aliopewa akaenda zake kule Bangladesh au sijui wapi kule India, akampigia simu tajiri yake, akamwambia sikiliza bwana, ile gari ni mimi nimeiangusha, na kama wewe ni mwanamume kweli njoo unifuate huku kwetu uone nitakakukufanya kama mshikaki. Unajua mshikaki? Na pili, hiyo haki yangu nimekuachia mpaka siku ya kiyama nitasimama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhulma aliyomfanyia. Na wallahi visa ni vingi tukielezana hapa mpaka labda vingine mtashtuka, vingine hapa hapa Kenya. Kwa hiyo inatosha sisi kukaa na wafanyakazi wetu katika njia nzuri. Ukiweza wakati mwingine mshahara unajua unampa mdogo, amekuijia siku moja na shida anataka kwenda hospitali, mpe, peleke hii katika sadaka. Anakuambia siku moja rafiki yangu anaambia mfanyakazi, tuko naye mfanyakazi yake ampigie simu, anambia mzee, mimi hali yangu mbaya leo Jumapili, watoto wangu wana njaa hawajakula kitu. Wallahi akamtumia pale pale 500 amtumia. Mfanyakazi mshahara sio anampa shilingi 10,000 sio ngapi. Akasema huyu mshahara wake najua imtoshi, lakini ndio mshahara naopatia, lakini hii 500 nimemtumania akale na watoto wake. Nikamwambia wallahi ndio Uislamu akhi. Huyu ni mtu ambaye atakufa na mali yako, atakuchungia kila kitu kwa sababu wewe umemwangalia katika hali. Umeweza kumlipia school fees mtoto wake, mlipie. Hawa ni wanadamu kama sisi, tuishi nao kwa uzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufunza kuishi na wao. Mwenyezi Mungu ametupatia sisi riziki, si kuwadhalilisha, bali tuweze kuishi. Wewe leo ukiwa ni tajiri na mimi tajiri na kila mtu tajiri, naye atamfanyia kazi mwingine. Ikiwa sote matajiri, lazima kupatikane mmoja maskini, mwingine dereva, mwingine ni fundi, mwingine si hivi, ili tuweze kuweza kuishi katika ulimwengu huu kwa kutegemeana. Kwa hiyo katika imani, nukta ya mwisho nikimalizia ni al-ihsan ila al-hayawan, ni ihsani kwa wanyama. Mtume sallam, angalia wao wanakuja na haki za wanyama, na Mtume kashatufunza sisi. Mtume sasa, mwanamke ataingia motoni kwa sababu ya paka, kamfungia paka, amemnyima haki yake, paka kafa kwa sababu ya njaa. Na mwanamke mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, amemsamehe madhambi yake kwa sababu ya kumsaidia mbwa. Yule kahaba ule mwanamke wa Kibanu Israil alikwenda kisimani, anasikia kiu, akampata mbwa naye yalhath, anatoa ulimi kwa kiu. Akasema anachokisikia mimi ndio huyu mbwa anavyosikia. Akachukua kiatu chake akamchotea maji, akampa yule mbwa akanywa. Allah Subhanahu wa Ta'ala min fawqi sab'a samawati akafurahi, akamsamehe madhambi yake. Yule mwanamke alikuwa anajua kile kitendo itakuwa ni sababu ya kusamehe madhambi yake. Allah hakusema kwamba huyu mwanamke ni kahaba, mpaka alimsamehe madhambi yake kwa sababu ya mnyama. Umemfanyia mnyama ihsan, je, ukimfanyia mwanadamu ihsan itakuwaje hali yako? Mazingara vile vile, leo wanatufundisha kuweka environment. Mtume anasema hata katika jihad mkienda msikate miti, msiharibu mimea. Kuna zaidi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo anakuja kutufundisha mambo ya environment, sijui usafi. Haya ni mambo Mtume kashatufunza miaka mingi, ndugu zangu katika imani, na ni mojawapo katika asbabu za kufanyiana ihsani ili tuweze kufika katika daraja ya ihsan, kama alivyosema Mtume sallam, an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Ndugu zangu katika imani, nafikiri wakati nimekwenda zaidi. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wenye kusikia mambo mema na kufuata na kambali na maovu ambayo Mwenyezi Mungu ametuharamishia na ametuepusha, Mtume sallallahu alayhi ametuhadharisha nayo. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao mubarak, kiwe ni sababu ya sisi kuingia aljanna na kusamehewa madhambi yetu na kufufuliwa katika zumara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tuongozee vijana wetu wa kike na wa kiume. Allah subhanahu wa ta'ala tuhifadhi, atupatie mwisho mwema, atuepushe na adhabu al-qabr, atujalie kila la khairi. Mwisho kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika firdausi al-a'la pamoja na mitume wake. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.